Ebana, ni moja kati ya taarifa kubwa sana hadi hivi sasa ikiwa imeweza kutufikia ni kutokea ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba, mabingwa wa soka kutokea nchini Tanzania. Tunaona hadi hivi sasa wakiwa wanaendelea sana kujiandaa hasa vipasavyo zaidi kuhusiana na msimu ambao unaokuja wa 2022-23, na tukishuhudia kwamba vilabu mbalimbali hadi hivi sasa vikizidi sana kupambana na huku vinahitaji kuweza kuhakikisha kwamba vinapata wale wachezaji ambao wazuri wa kuweza kuhakikisha wanaleta mafanikio ndani ya vilabu husika. Na basi moja kwa moja kwa upande wa klabu ya soka Simba hadi hivi sasa wanachotazama ni kuweza kufahamu hasa jinsi gani watakuwa kikamilifu zaidi katika michuano ya Tanzania ligi, lakini pia michuano ya kimataifa. Na basi tukitazama hasa tunaona ushindani umekuwa ni mkubwa sana ukilinganisha kwa msimu wa 2021-22 umekuwa na ushindani mkubwa sana. Hivi basi tutegemee kwamba msimu wa 2022-23 utaendelea kuwa na ushindani kwa sababu kila timu itakuwa imeweza kujiwekeza zaidi. Hii basi tunasema kwamba msimu utakuwa ni mgumu zaidi. Na moja kwa moja hadi hivi sasa ni kuhusiana na klabu ya soka Simba ikimhusisha mshambuliaji hatari sana bwana. Huyu mshambuliaji hadi hivi sasa tunasema kwamba kizuri cha juza kibaya cha jitangaza. Na hii basi kama kibaya cha jitangaza tumeweza kushuhudia kwa upande wa George Mpole. Huyu ni miongoni mwa mchezaji anayetumikia klabu ya Geita Gold, na hadi hivi sasa tunaona wasifu wake hasa kwenye safu ya ushambuliaji umekuwa ni mkubwa sana, na kila mmoja akizidi sana kumtazama hadi wengine wakiweka ahadi ya kwamba kama atafanikiwa kuwa mfungaji bora kwa msimu huu watampatia zawadi. Na hii basi kuhusiana na taarifa hii rasmi ikiwa imeweza kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba, imeelezwa kuwa klabu ya soka ya Simba imeweza kuridhishwa hasa na uwezo wa mshambuliaji kutokea kwenye klabu ya Geita Gold anayefahamika kwa jina la George Mpole. Imeelezwa kuwa klabu ya soka ya Simba wapo tayari kuweza kumsajili mchezaji huyo hasa kwa msimu wa 2022-23 ili aweze kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakaweza kupata nafasi ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Simba. Na hiyo basi imeelezwa kuwa maafisa wa klabu ya soka ya Simba wapo kwenye mazungumzo wao pamoja na mchezaji huyo, lakini pia wakimjumuisha wakala wa mchezaji huyo ambaye hadi hivi sasa imeelezwa kuwa mambo yanakwenda shwari kabisa na huenda msimu wa 2022-23 kwenye dirisha kubwa kabisa la usajili tutamshuhudia mchezaji huyo huenda akasajiliwa na klabu hiyo ya soka ya Simba. Na hiyo basi tutegemee kwamba mazuri sana, na tunaamini kwamba George Mpole ni miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana licha ya kucheza timu ambayo haina wachezaji ambao wengi ambao kama vile tunavyoiona kama vile Simba na Yanga hata Azamu, wachezaji wa mataifa mbalimbali. Na hii basi tuseme ya kwamba wachezaji waliopo katika ligi kuu, na kama atafanikiwa kupata nafasi yeye kuitumikia klabu ya soka Simba, tunaamini ya kwamba atakuwa ameweza kuramba dume na kuendeleza sana soka lake, na huenda basi atapata mafanikio zaidi kuliko yale ambayo anayapata ndani ya Geita Gold kwa sasa. Lakini tuseme kwamba mpira ni biashara. Huyo George Mpole wakati wake ndio huu wa kuweza kuuza na kufanikiwa kufikia yale malengo ambayo akiwa ameweza kujiwekea.